Kuna watu wamekaa kwenye madaraka brother miaka 15 au 10 wakiwa wabunge. Lakini unaona hii barabara hapa? Hii barabara nenda mpaka ya poti, barabara sokoni kubwa kama hii, lakini hata lami haina. Lami haina, misingi haina. Umeona? Lakini hii barabara inapita viongozi wakubwa, hii barabara inapita, yani magari makubwa yanapita hapa. Eh? Sasa wanasema oh, Baba Levo hajasoma, hajafanyaje, hajafanyaje. Wewe umekaa kwenye madaraka miaka 15, miaka 10, upo madarakani. Umetufanyia nini? Sasa huyu ambaye sio sasa. Eh? Na sisi hatujui. Tunampeleka ili kama yeye hajui na sisi hatujui tuwe sawa sasa kwamba yeye kwamba tulikupeleka ulikuwa hujui na sisi watuongoza na sisi hatujui tena. Kwa hiyo hamna lawama, wewe hujui na mimi sijui. Haya, utakacholeta ndio hicho hicho.
Kwa hiyo Baba Levo ajiandae na shangwe la kutosha tarehe 12.
Brother, hiyo imepita hiyo. Hiyo bro. Hiyo imepita. Hiyo imepita. Yaani tunaona siku hiyo ya upigaji kura, eh? Saa 4 tayari ashaenea.
So saa 5 asubuhi kama anavyosema yeye.
Hiyo toka saa 4 hiyo. Huko ni mbali. Ngoja nikwambie tena kitu kingine. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Kuna watu waliteseka kuhusiana na swala la masoko. Eh? Kuna kina mama walikuwa hawana hata pa kuuzia kipindi kile, ile soko la Marungu ile, kama ni mtu hapa, ilikuwa soko lilikuwa huku Msufini huku. Ndio ilipokuwa. Baba ni babalani kidogo huku. Mama akalichukua akatoa pale akaipeleka kule juu. Huku mmejificha. Umeona? Kaipeleka kule juu. Watu wakasema jamaa kakinga kifua. Wakasema mpaka leo kina mama wanauza pale. Haya, hebu niambie huyo mama ambaye alikuwa anateseka huku ametolewa kwenye maficho, watu barabarani anauza, watoto wanakula, mara anapata mtaji anajenga na nini. Alafu unaniambia unataka uniambie kwamba hatompa kula. Eh? Sema usi ndio host ya. Sema. Eh. Haya, so wewe unafikiri blaza saa 4 anapita. Kwa sababu tunahitaji kiongozi, sio eti kiongozi msomi. Kiongozi wasomi alikuwepo hapa. Wakina Kaburu walikuwa wana masters, wana.